Somo langu la siku ya leo, kichwa cha habari, yule anayeandika kutoka kwenye mateso ulioko. Utatokaje kwenye mateso ulioko? Nanielewa vizuri? Utatokaje kwenye mateso ulioko? Bwana apewe sifa. Amen. Tuko pamoja mpaka hapo? Wewe unayeandika, utatokaje kwenye mateso ulioko? Sema amina. Mateso uliye nayo yanaweza yakawa na sababu moja, mbili, tatu. Inaweza ikawa na sababu tatu. Bwana apewe sifa. Amen. Teso la kwanza linaweza likasababishwa na mizimu ya kwenu. Bwana apewe sifa. Tuko pamoja eh? Teso la pili linaweza likasababishwa na wewe mwenyewe. Bwana apewe sifa. Itafafanua hatua kwa hatua. Teso la kwanza linaweza likasababishwa na mizimu ya kwenu kwa sababu wewe ulipozaliwa katika ukoo uliotokea ukaachana na mizimu ya kwenu, ukasema umeokoka, mateso inaanzia pale. Bwana apewe sifa. Maana zile maroho hazitakubali wewe ukae ukimwamini Mungu. Unielewa vizuri eh? Zile mizimu haitakubali wewe ukae ndani ya kumtumikia Mungu. Na hapo ndio teso linapoanzia kwenye maisha yako. Na hapo ndipo wanasimama kukuambia ya kwamba hatutakubali wewe uchukue hatua nyingine. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo teso hilo linazidi kupata nguvu kwenye maisha yako, na ndio maana unabaki ukijiuliza maswali usiku na mchana, kwa nini mimi nipo katika hali hii? Haleluya. Kwa nini shetani haniachi? Anaelewa eh? Teso la pili, wewe mwenyewe umeamuaje? Umeamua kuachana lile teso la ukoo ili uweze kutoka ndani, ili uweze kupata ukombozi, ama bado unafikiria ngoja kidogo? Anapesa kulingana na moyo wako, umemwaminije Mungu? Umemwamini kiwango cha namna gani? Ulipoingia mahali hapa ulikuwa unatazamia kuona nini? Unatazamia kutembea na Mungu kwa njia ipi? Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka umwelewe Mungu vile huwa anakuja ndani ya maisha ya mwanadamu. Fungua kitabu cha Warumi nikulete vizuri ili unielewe, usichanganyikiwe ya kwamba leo umeokoka lakini bado uko pale pale. Na nikuoneshe njia ambayo unaweza ukatoka mahali ambayo upo. Bwana asifiwe. Warumi 3 mstari wa 22. Warumi 3:22. Warumi 3 20 mstari mdogo 22. Ndio.
Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa watu waaminio. Maana hakuna torati, kwa sababu wote wamefanya dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu.
Nisikilize mpaka hapo tu. Biblia inasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Kumwamini kwako Kristo ni sahihi. Unielewa vizuri eh? Kumwamini nani ni sahihi kabisa, upo vizuri, lakini shida inayoingia hapa katikati, kumwamini Kristo ni njia ambayo ni sahihi, lakini tatizo linalo Wale wapinzani wako wanaokutafuta uliyewaacha. Maana huwezi muamini Yesu pasipo kumtumainia. Unajua kuna watu leo wanasema wameokoka wanaenda mbinguni, lakini imani ndani yao imekufa. Bwana apewe sifa. Imani nini? Tunaokolewa kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo, kwa njia ya imani. Imani, maana mtu huyu hatumuoni, mimi na wewe tunamwamini. Tunafanya nini? Kupitia maandiko alikuwepo, na kupitia Roho Mtakatifu atendaye kazi ndani yetu ndio tunamwamini. Unanielewa vizuri eh? Maana hatumuoni kwa macho, lakini tunamuona kiroho. Unaelewa eh? Tunamuona wapi? Ni nani huyo anayetoa mapepo? Imani uliyo nayo ndio inayobainika kutenda vitu ambavyo havionekani. Amen. Haleluya. Anasema kwa Yesu Kristo, kwa wote waaminio hakuna tofauti. Maana ukisha kumwamini Mungu hakuna kitakachokutoa tena pale. Hakuna kitakachokutoa pale. Wewe ndio unafaa kumwamini Mungu katika viwango vya ambavyo sio vya kawaida. Toka kwenye hiyo mstari ulioko, toka hapo ndani, amini viwango ambavyo vinaleta utukufu kimbingu. Na hapo ndipo utaanza kutoka kwa wale wapinzani wako, maana kiwango chako cha kumwamini Mungu kitakusaidia wewe kusimama, kitakusaidia wewe kupata upenyo wa maombi, kupata upenyo wa kiroho. Teremka baba, anasema nini? Kwa sababu wote, kwa sababu mstari wa 23.
Nasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Maana wakati unatoka kwenye maadili ya kimbingu, tayari wapinzani wako wanapata nguvu ya kukutafuta, mizimu inapata. Kwa hiyo uharibifu wa maisha yako, malango ya maisha yako ya uharibifu, wewe ndio utayafungua na wewe ndio utafunga. Unaelewa vizuri eh? Malango ya nini? Malango ya maisha yako wewe ndio utayafungua, adui aingie ama Yesu aingie. Amen. Maana wakati unafungulia malango ya dhambi ikaingia ndani yako, unajinajisi tayari, uwepo wa Mungu unaondoka na wewe, mateso inakuja juu ya maisha yako. Hapo ndipo maadui wanapata nafasi ya kukupiga, maana tayari ile uwepo wa Mungu, dhambi ndio huingia ndani ya mtu, inapoingia inaondoa ile uwepo wa Mungu, inaondoa imani uliyo nayo. Mungu anasogea pembeni, maana Mungu hawezi akaingia mahali kuna dhambi. Unaelewa eh? Bwana apewe sifa. 24.
24 inasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Hapo wanahesabiwa haki tu, si kwa sababu ya utakatifu Bwana. Leo Mungu anatukomboa si kwa sababu tumekuwa wazuri kwake. Leo unatolewa kwenye teso si kwa sababu umekuwa mwema, si kwa sababu umekuwa mzuri kuliko wengine wote, ni kwa sababu ya Kristo tu. Maana aliyetufia katika msalaba, ndio maana unakombolewa, ndio maana teso linaondolewa, ndio maana magonjwa yanaondolewa, ndio maana laana zinaondolewa, kwa sababu ya wewe kumwamini tu. Unanielewa eh? Kufanya nini? Kumwamini tu. Lazima utoke, utatoka tu. Hata kama watakufunga, lazima watakuachilia tu, maana upendo wa dhati, kumwamini kwako Mungu ndio itakayo kusaidia wewe malango yale ya adui yafungwe. Bwana apewe sifa. 25.
Inasema ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote
Nisikilize, maana waliokuwepo walitenda dhambi. Mzazi aliyekuzaa kwa mnywaji wa gongo. Kwanza mimi nimezaliwa kwenye familia ya wauzaji wa gongo. Sijui leo mhubiri angetokea wapi kwenye gongo. Watu wanaouza gongo, watu wafisadi. Maana kwenye gongo hakunaga vitu vya halali. Bwana Yesu. Sijui kama angetokea wapi. Lakini kwa sababu ya ile neema ya Mungu iliyotukomboa, ndio maana leo nimesimama mbele yako nikuambie hivi, kama nilitokea katika familia ya wauzaji gongo, wanayeuza pombe haramu ambaye haifai, Mungu akanitoa kwenye ile uzao. Leo Mungu akanipa neema nikasimama mbele yako. Si kwa sababu nilikuwa mtakatifu kuliko watu wengine, si kwamba nilikuwa mzuri kuliko watu wengine, lakini ile upendo wa kimbingu, akafa katika msalaba. Akasema, kwa kuwa umenipenda na mimi nitakupenda. Wakati unampenda Mungu ndani ya maisha yako, inadhihirisha unaruhusu malango ya mbingu yafunguke kukuondoa kwenye teso ambalo limekuwa likikutesa. Maana malango ya mbingu yakifunguka, na ndio maana wakati unafanya maombi hautakiwi kuomba kama mtu ambaye hajielewi. Amen. Haleluya. Teremka pale Warumi 12:11. Warumi 12:11. Unapoomba unafaa uelewe kile unachokiomba, unaomba nini? Maana wakutafutao hawabahatishi. Umeokolewa kwa neema, nawe simama, okoa yule mtu mwingine, fungua mtu mahali, ombea mtu mahali.
12:11 inasema,
Warumi 12:11.
kwa bidii msiwe walegevu,
Kwa bidii msiwe walegevu,
mkiwa na juhudi katika roho zenu, na bidii katika roho zenu,
mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Mungu.
katika roho zenu, mkimtumikia Bwana.
Hapo hapo, yaani hapo ndio unafaa ushikilie, hapo mahali umekamata. Anasema kwa bidii, maana Mungu hapendi mtu ambaye hajielewi elewi. Nafaa mtu ambaye ikisemekana tunakwenda, anasema tunaenda. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini wewe unashindwa kusimama, unashindwa kuongeza bidii ya kumtafuta Mungu. Teso haliwezi likaondoka bila kumtafuta Mungu Bwana. Magonjwa hayawezi kuondoka bila kumtafuta Mungu. Ndio maana wengi tumedumu tukiombewa kila wakati, tukiombewa kila wakati, maana hauna bidii ya kumtafuta Mungu. Wakati unamtafuta Mungu, kuna vifungo vinalegea, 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 vinalegea. Hata kama waliopita waliinua kila aina ya madhabahu hii, wakati unatia bidii kumtafuta Mungu, vifungo zinalegea tu. Bidii unayo uliye nayo ndani ya moyo wako, ndani ya nini, itakusaidia kulegeza anga la kiroho. Vitu vyako viko kiroho. Haleluya. Ukipenya katika anga kukamata, lazima idhihirike katika mwili. Lakini unaposhindwa kukamata katika anga, hata katika mwili unakuwa mdhaifu. Ukimkuta leo mtu amekuwa mdhaifu katika mwili, ina maana katika roho alilemewa muda mrefu sana. Bwana apewe sifa. Alifanya nini? Alilemewa, maana bidii imeshaondoka. Kwanza anasema sio bidii ya utafutaji wa vitu vya ulimwengu, ni bidii ya utafutaji wa kiroho, kutafuta vitu vya kiroho.
Kutafuta maombi, kutafuta uso wa Mungu. Unaelewa eh? Lazima uongeze bidii kumtolea Mungu. Unaelewa eh? Hivyo ni vitu vinafungua malango ya kimbingu yasogee karibu na wewe. Unaruhusu Mungu akutembelee. Bwana apewe sifa. Yohana Mtakatifu 1:12. Tunakwenda vizuri kabisa. Na Mungu atakusaidia. Bwana apewe sifa. Yohana 1:12. Maana
12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
bali wote waliompokea waliwapa uwezo kufanyika nini? Watoto wa Mungu.
ndio wale walioaminio jina lake.
Ndio wale walioaminio jina lake. Hauwezi ukatoka kwenye teso kama hujaliamini jina la Kristo. Hauwezi ukatoka kwenye laana kama hujaliamini jina la Kristo. Unajua kuna kuliamini, kuna kulipokea na kuliamini. Nimelipokea na nimeliamini. Hivyo ni vitu viwili kabisa ambavyo vinatembea kwenye mstari huu. Nalipokea, naliamini. Nanielewa vizuri eh? Nalipokea, nalifanya nini? Nalipokea, naliamini. Kwa maana unapoipokea na usipoiamini haitendi kazi. Unanielewa? Haifanyi nini? Haifanyi kazi. Itakuwa unajitosha bure. Ukafanyika kuwa mwana wa Mungu, maana Mungu amekupenda. Mbona basi uendelee kuishi ndani ya teso wakati Mungu mwenyewe alikupenda? Anasema wakafanyika kuwa wana wa nini? Yaani mwana wa Mungu ni mtu ambaye amebeba ufalme. Wewe sasa umebeba ufalme. Adui anatokea wapi? Magonjwa yanatokea wapi? Teso linatokea wapi? Hebu liamini leo. Hebu liamini leo. Lipokee na uliamini uone kama teso halitaondoka. Lazima liondoke Bwana. Lazima liondoke. Teso lazima liondoke. Maana wakati umelipokea ndio maana uko mahali hapa. Umekuja kumsikiliza huyo uliyempokea. Basi muamini leo ya kwamba teso lako lazima liondoke, magonjwa lazima yaondoke, laana lazima iondoke. Hey, Jesus. Hallelujah. Hawezi kusema umempokea na hujamwamini. Itakuwa ni kazi bure. Nitakuhutubisha hapa. Utapokea, utampokea, lakini usipoamini ufanyike mwana wa Mungu, utakuwa unahangaika tu. Bwana apewe sifa. Ndio maana wengine tunalemewa sana na maadui zetu. Tunalemewa na nguvu za giza, tunalemewa na mizimu, tunalemewa kwa sababu tulivyomwamini Mungu sivyo. Bwana apewe sifa. Sema leo ninampokea na kumwamini. Hebu 13.
13 nasema waliozaliwa si kwa damu,
Waliozaliwa si kwa damu,
wala si kwa mapenzi ya mwili,
si kwa mapenzi ya mwili, si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Nisikilize, maana baada ya kumwamini Yesu ukatolewa kwenye mapenzi ya mwili, ukaingizwa kwenye mapenzi ya Roho. Maana Yesu Kristo alipokufa katika msalaba alikuja akakukomboa wewe, akakukomboa wewe. Baada ya kukukomboa ukazaliwa ndani ya Kristo Yesu. Maana si kwa anasema vizuri kabisa, si kwa mapenzi ya mwili. Anielewa? Na maana umezaliwa katika Roho. Maana baada ya Yesu kufa akashuka mpaka kuzimu, kamnyang'anya shetani funguo za mamlaka na za mauti. Hapo ndipo ukazaliwa wewe katika mapenzi ya Roho. Bwana sifa. Ndio maana hata kama maadui watakupiga, kuna mahali hawawezi kukufikisha. Bwana apewe sifa. Ndio maana hata kama watakuhangaisha, kuna mahali Kumwamini Mungu na kutembea katika njia za Mungu. Waliyekuzaa katika mapenzi ya mwili hawakumwamini Mungu. Haleluya. Maana mapenzi ya mwili ni kati ya mwanamume na mwanamke, wanapokutana wanapata uzao ambao sasa unazaliwa katika mapenzi ya mwili, ambayo Biblia haizungumzii mapenzi ya mwili, inazungumzia mapenzi ya rohoni. Haleluya. Maana tulizaliwa na wazazi ambao wengine hawakumtumikia Mungu, na ndio maana kuna wengine leo mateso mengine hayaishi, kuna laana zingine hayaachani na wewe, ni kwa sababu wakati ulizaliwa katika mapenzi ya mwili ulitokea mtu ambaye umebeba vitu nyingi. Haleluya. Ndio maana Yesu akasema hivi, hawakuzaliwa katika mapenzi ya mwili, bali na mapenzi ya Roho. Nasikia eh? Walizaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu aliyemtoa mwanawe. Hivi kuna mtu anaweza kulipa gharama ya kujitoa kwenye msalaba kwa ajili ya mtu? Bwana Yesu. Wewe unaweza kufa kwa ajili ya ndugu zako? Eh? Unaweza kuna kusema mimi nakufa kwa ajili ya ndugu zangu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ikiwa mtu mwenyewe yeye hawezi kufa kwa ajili ya ndugu zake ama kwa ajili ya watoto wake. Bwana apewe sifa. Halo. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini leo hatufai kuishi ndani ya teso la adui, na tumeshazaliwa rohoni. Tumetoka sasa. Wakati ulikiri Yesu na kumkubali na kumwamini, umeshazaliwa katika mapenzi ya Roho. Unafaa utembee kiroho. Unafaa utembee kiroho. Uache kutazama vitu, uache kusikiliza watu. Maana utakaposikiliza watu wanaongea nini juu yako, utaanza kutoka kwenye mapenzi, utaanza kuingia kwenye mapenzi ya mwili, ujikute umeondoka kwenye mapenzi ya Roho. Anapewa sifa. Na utakapoingia katika mapenzi ya mwili, hapo ndio unamezwa. Unamezwa, unajikuta siku baada ya siku, unajikuta kwamba umeisha kabisa. Maana ile uungu iliyekuzaa inaisha, inaenda, inaenda. Ulikuwa unaomba sana, inafika mahali unashindwa kuomba. Ulikuwa unapenda sana maombi, inafika mahali unaikataa maombi. Ulikuwa unapenda kufanya kazi ya Mungu, wewe ni mtendakazi kwenye madhabahu ya Mungu, inafika mahali unashindwa kwa sababu umeshanyonywa. Ulimwengu wako wa roho tayari imeshateguliwa, imeshaondoka. Hapo tu, naye neno akafanyika mwili. Huyu neno huyu ndiye huyu leo anaishi ndani yetu. Akafanyika nini? Akafanyika mwili, tena akaja kuishi kwetu. Unaelewa eh? Na ndio maana ninapokuambia ni lazima ufunguliwe, usichanganyikiwe, maana Mungu anaishi ndani yetu. Anafanya nini? Mungu anaishi ndani yako Bwana. Anasema waliozaliwa, 18 anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Unaelewa vizuri? Yaani Mungu anapokaa ndani yetu lazima matendo ya kimbingu ionekane.